Jemedari Saidi Kazumari, mmoja kati ya wachambuzi wa soka mahiri, na leo alipata nafasi ya kuhudhuria kwenye mkutano wa kampeni wa wanachama wa Simba wa mwenyekiti Murtaza Mangungu akiwa na wagombea wa nafasi mbalimbali ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya bodi ya wakurugenzi. Jemedari, umesikiliza kampeni za Murtaza Mangungu, nini maoni yako mara baada ya kumsikia?
Ya, nimejifunza baadhi ya vitu. Unajua ukija unapaswa kujua kutoka na kitu chochote kwenye kampeni kama hizi ambazo zitakusaidia baadaye kwenye kutoa maoni yako au kujenga hoja, kuuliza kwamba hiki kilizungumzwa, kimefikaje, kimefikia wapi mpaka sasa, hili lilikuwepo kwenye uzinduzi wa kampeni au kwenye kampeni ilikuwaje. Mimi binafsi nimejifunza kuhusiana na swala la mchakato wa mabadiliko. Ilipozungumzwa kwamba 2017 thamani ya klabu ya Simba ilikuwa ni bilioni 20, lakini bado kumbe mchakato unaendelea kwa sababu kuna tathmini nyingine ya thamani ya mali za Simba ambayo inafanyika, na kwamba kampuni ambazo zinafanya tathmini evaluation ya hiyo ya aina hiyo hapa Tanzania hakuna, tumesikia hapa, na kwamba au watu watatoka nje, na kwamba mchakato huo unafanyika kwa haraka, mwaka huu utakamilika wa kujua kwamba thamani sasa ya Simba baada ya 2017 thamani halisi ni ipi, ili kukamilisha mchakato wa mabadiliko, kwa sababu wanasema wakati huo evaluation inafanyika Bunju, kiwanja cha Bunju hakikuwa kama kilivyo sasa, majengo yameongezeka kule, kuna issue ya majengo ya Simba ya sasa, kuna assets zingine ambazo Simba imeziacquire hapa katikati kabla ya kufikia hii 2023. Kwa hiyo ndio kwa pamoja yake ndio itakuja kusema kwamba thamani ya Simba ni shilingi ngapi sasa, ukiachana na ile bilioni 20. Na nimesikia kama vile mwekezaji mwenyewe anasisitiza kwamba hilo jambo lifanyike kwa haraka. Kwa hiyo bado nilichotoka nacho ni kwamba mchakato bado unaendelea, haujafika mwisho. Kwenye kulikuwa na swala la gari la Simba, nimejifunza kwamba kumbe wakati hilo gari linauzwa yeye hakuwa madarakani kwa maelezo yake, na lilifuata taratibu zote za manunuzi, ambapo swala la nani anapaswa kujua gari liko wapi yeye alimuhusu, au amenunua nani yeye alimuhusu. Lakini kuna swala la mapato na matumizi ya club kwamba wakati yeye anaingia madarakani miaka isiyozidi miwili iliyopita, Simba ilikuwa inaweza kukusanya wastani wa shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Lakini leo yeye anakwenda kwenye kugombea, Simba inakusanya bilioni 13. That is too much. Club kama Simba inaweza kukusanya bilioni 13, maana yake kama inaweza kukusanya bilioni 13 kwa mwaka, basi inaweza kujiendesha. Sio? Kwa sababu sidhani kama bajeti ya Simba ya kwenye matumizi inaweza ikazidi bilioni 10 kwa mwaka. Kama wanakusanya bilioni 13 na wana budget kama alivyojibu swala la Juma Ayo, maana yake ni kwamba Simba inaweza ikajiendesha yenyewe ilipofikia sasa. Kwa sababu nataka kuamini pia kwamba kwenye makusanyo kama ilivyotajwa yapo na matangazo ya udhamini ambayo mwekezaji pia ameyaweka humo ndani, watu wengine Suma Embet, Manane, wadhamini wengine, ndio kwa pamoja kufikia mwaka mzima Simba wanakusanya pesa hizo. Sijasikia klabu nyingine ambayo imewahi kusema inakusanyaje pesa zake ikafika au ikazidi bilioni 13. That is too much for a Tanzanian club. Na huko tulikotoka na tulipo sasa kuna tofauti kubwa sana. Basi Simba kumbe kama kwa haya yaliyosemwa, tutegemee kwamba inaweza siku ikacheza fainali ya makombe ya Afrika kukusanya bilioni 13, kwa sababu nimewahi kumsikia Pitso Mosimane wakati fulani, wakati yuko Mamelodi Sundowns, alikuwa anasema kwamba kilichofanyika kwa wao Mamelodi Sundowns na klabu za huku kusini mwa Afrika ni kwamba Sundowns walikuwa wanaweza tu kujua namna ya kucheza na Al Ahly kwa mfano, au klabu za Afrika ya Kaskazini, lakini walikuwa hawana uwezo wa kupambana nao toe to toe kwa sababu kuna kitu wanazidiwa nacho, ni budget za hizi vilabu. Unasema budget ya Mamelodi Sundowns ni 10 times ile ambayo timu kama Al Ahly inaweka. Kwa hiyo zamani sisi tulikuwa tunapata matatizo tunapocheza na vilabu vya huko, ni kwamba hela yetu au bajeti yetu ilikuwa ni ndogo. Kama leo Simba inaweza kukusanya kiasi chochote, maana yake kwenye budget wanaweza ka expenditure pia inaweza ikaongezeka. Kwa hiyo hiyo inaiongezea klabu nguvu ya mapambano na vilabu vya Afrika Kaskazini.
Kwa mtazamo wako, unaamini katika Simba inakusanya bilioni 13 mapato yake kwa mwaka au ni kauli za kampeni?
Na naamini kwa sababu ya sidhani pia kama kulikuwa na kampeni wakati wanaingia mkataba na MBet. Kilitajwa kiasi ambacho Simba nafikiri ni bilioni 26.1, sawa. Na ile ilikuwa ni ndani ya kipindi ambacho mkataba utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo ukiukatakata nilikuwa miaka 4 sijui, ukiukatakata kwa mwaka kuna some billions zinapatikana kama 5 hivyo 6 kwa club, si ndio? Sasa hiyo plus imetajwa hapa bilioni 1 na kitu kwenye makusanyo mengine mengine. Simba lakini wanadhaminiwa na bidhaa ambazo mwekezaji anazitumia kwa Africarriers wako nani na nani na nani. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni uhalisia na sio kampeni, kwa sababu kama ni kampeni unachokizungumza hapa mwenzio ataki counter attack, anaweza kaja na kitu akamwambia bwana hii sio uhalisia. Kwa kama ni kampeni tu, maana yake atakuwa amejishusha mwenyewe, kwa sababu upande wa pili utakuja na uhalisia kwamba bwana uhalisia ni huu, sio? Na naamini kwamba anazungukwa na watu makini na yeye mwenyewe ni mtu makini kwamba alichokizungumza hiyo ni reality. Kwa hiyo amefanya research yake, na kwa kuwa kwake mwenyekiti na mjumbe wa bodi, siamini kama anazungumza kitu ambacho hakipo. Kama tumefikia huko, maana yake atakuwa amejiweka kwenye nafasi ya kwamba hafai.
Siasa za soka zina mambo mengi sana. Wakati wa uchaguzi unaelekea, kuna watu wamekatwa, kuna maneno yametoka, kuna huyu hatakiwi, huyu anatakiwa, huyu hivi. Kwa mtazamo wako, mchakato ambao umeenda mpaka sasa kufikia, umeenda fair?
Fair ni tathmini ya kusema fair au sio fair inategemea na mtu mwenyewe. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikatwa, na kwenye kukata kwake akawa analalamika kwamba niliwahi kutumiwa mimi malalamiko ya kwamba kamati, yani uongozi umemaliza muda. Sawa, kwa hiyo hauna haki, hauna mandate, hauna mamlaka ya kuunda kamati ya uchaguzi, hauna mamlaka ya kusimamia hivi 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 hivi. Lakini ukisoma katiba ya Simba inasema hakutakuwa na kamati za muda. Sawa kabisa, na kipande cha katiba ambacho huyo huyo alinitumia nikawa nakisoma, kinasema kwamba katiba inakataza kuwa na kamati za muda. Tafsiri yake ni kwamba walioko madarakani wataondoka baada ya viongozi wapya kuingia. Kwa hiyo hata kama muda utakuwa umepita, kwa sababu hakuna kamati ya muda, nani atakuwa anaongoza sasa? Si wengine wapya hawajaja? Hakuna kamati ya muda, nani anapaswa kuongoza? Maana yake walioko wataendelea ili pale watakapokuja wapya wataingia. Lakini alikuwa anakata anazungumza kwamba kama kamati ya, kama uongozi haukuwa na mamlaka ya kuunda kamati yeye, lakini alienda kuchukua fomu kwenye kamati ile ile ambayo yeye anaamini kwamba iliundwa isivyo halali. Hayuko achukue fomu kwa sababu hao wako kihalali, sio? Kwa saa zingine ni vile ambavyo watu wanayatafsiri mambo, sio? Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kwamba umeonewa, kumbe wewe mwenyewe pia umeshindwa kutafsiri jambo ukaliendea kama lilivyo. Sijui nani anaweza kusema kwamba ameonewa, na ukisema umeonewa unatakiwa uainishe, nimeonewa kitu hiki, haki ilipaswa kuwa hii. Sasa kwa kusema tu nimeonewa, everybody can say kwamba mimi nimeonewa, sio? Lakini umeonewa katika engo gani? Na hiyo moja. Lakini tunaviruhusu hivi vitu vya kuoneana kwenye mpira na tunavichukulia kama vitu vya kawaida sasa kwa sababu tumevitengeneza kutoka chini huko. Wako wanaosema leo wameonewa, wao walikuwa watu ambao walitengeneza kuonea watu. Sasa ule mfumo umebaki kuwa ni mfumo onevu. Sasa utakapogeuka ukakugusa na wewe unaanza kulalamika kama tu mimi nimeonewa. Lakini kumbe wewe ulikuwa sehemu ya kutengeneza mfumo huu, aidha ukiwa kwenye klabu au ukiwa wengine walikuwa kwenye shirikisho la mpira, wametengeneza mfumo. Sio ule mfumo. Sasa utakapoanza kufanya kazi na wewe ukiwa nje ya system, ukitaka kuingia ukakubana, unaanza kulalamika kwamba bwana tunaonewa. Lakini wewe ulikuwa sehemu ya kutengeneza huo mfumo. Kwa hiyo watu warudi nyuma waone kwamba kuna sehemu tulikosea kwenye kuyatengeneza haya. Na kweli kila uchaguzi huo wa klabu, huo wa TFF, sio ma FA ya mikoa huko, utasikia kuna uonevu, huu sio huko kwenye system hawakutaki. Sio tumefikaje huko? Ndio swala la kujiuliza kwamba tulitengeneza hii mifumo ili i accommodate watu walioko madarakani wakati huo. Sasa wewe ukitoka kidogo kwenye system, ukitaka kurudi, mfumo unakukataza, unasema tunaonewa. Hata nakuhakikishia hata walioko madarakani leo, iwe kwenye klabu iwe TFF, the same mfumo uliotengeneza, utakapokuwa unawakataa baadaye unapotaka kujaribu kurudi, watasema tunaonewa. Lakini nyinyi ndio mlitengeneza. Sio? Kwa hiyo uonevu watu walipaswa kujua kwamba hili ni jambo la kila mtu wakati wa kulitengeneza, kwamba leo mimi nipo, atakuja mtu mwingine. Sio? Ili mimi nisimuonee huyu na baadaye mimi nisionewe, tutengeneze mfumo ambao ni rafiki kwa watu wote.
Mtu anayetaka kutumbukia anaweza akatumbukia. Wewe nikuulize wewe Rama, kilikuja nini akilini mwako uliposikia Mbwana Samatta anatamani kuwa rais wa TFF? Kwa namna ambavyo TFF ilivyo, namna ya wewe kuingia TFF, unaona hilo jambo linaweza kuwezekana? Wakati yeye katika profile yake ndio mchezaji ambaye anaweza kusema amefanikiwa kwa maana ya kucheza nje, anaweza akapata hiyo thamani. Kaa ufikirie kwamba je, Samuel Eto'o baada ya kumaliza mpira kurudi kuongoza FA yao, alikwenda shule akapata masters, lakini si ni FA chairman au president? Is it possible kwa Mbwana Samatta?
Kwa mifumo ni ngumu.
That's it. Kwa hiyo mfumo huo huo sasa, akija mtu tukimtoa leo, kesho kutwa akataka kuingia, tukamwambia bwana a sema mimi naonewa.
Jemedari,
Sasa tengeneza mfumo shehe. Tuendelee.
Jemedari, moja kati ya kitu ambacho nasema kinatumika kama fimbo ya kumchapia Murtaza Mangungu kuelekea uchaguzi huu ni unasema ni mwenyekiti wa kufunga na kufungua vikao, hana sauti katika bodi, alikuwa hivyo. Unaamini katika hili?
Iwe naamini au siamini, nini kimepelekea hicho? Ndio kwa swala la kujiuliza. Yaani mimi sitaki mimi hata nikiamini au nisipoamini, nini kimepelekea mwenyekiti wa Simba kwenye bodi awe anafunga na kufungua vikao tu? Nini kimepelekea? Si katiba? Katiba impitisha nani? Si wanachama wa Simba? Lakini utaratibu ukoje? Mnafanya amendment, mnagaiwa katiba, mnasoma, mnakwenda kwenye mkutano wa kupitisha. Yaani katiba hapitishi Mangungu, hapitishi sijui Mo Dewji, mnaitwa nyinyi na nafikiri waliitwa kwenye mkutano. Mkifika pale sasa mnatakiwa muwe mshasoma, mmeelewa vipengele vinavyokwenda kupitishwa, si ndio? Sasa nyinyi mkishafika pale mmekunywa chai asubuhi, mchana mmepiga pilau, kifungu namba fulani kipite ndio. Kikishapita watu wanakwenda kufanya kazi. Oh, mwenyekiti hana mamlaka. Sasa leo wewe mchague mtu ambaye atakwenda kuwa na nguvu au hayo mamlaka anayapataje? Mamlaka yako kikatiba. Yaani huendi pale kwa sababu una hela nyingi au umesoma sana ukasema sasa hiki sikitaki. No, hili ni swala la kikatiba. Wewe ukishachaguliwa unatakiwa kufuata katiba iliyokuweka madarakani. Kwa sababu wewe umechaguliwa kwa katiba hii. Ukienda pale unapaswa kuifuata. Sasa swala la kuifuata sio la hiari, ni lazima. Yaani leo Mangungu anakataaje kwamba mimi bwana sio mwenyekiti wa kufunga na kufungua vikao? Hakuomba hivyo. Yaani katiba ndio inamuelekeza hivyo. Ili asiwe hivyo anapaswa kuwa mwenyekiti. Watu waje waseme bwana, wananchi wenyewe waseme bwana, mwenyekiti wetu sawa anakosa hii nguvu ambayo sisi tulimpa mtu mwingine. Tufanye amendment, tuite mkutano wa katiba, marekebisho, tupitishe kwa bwana sasa hapana, mwenyekiti anapaswa kuwa na hivi na hivi na hivi na hivi. So sio swala la kwake yeye, sio swala la Karua, sio swala la sijui Swedi Nkwabi alikuwepo, ni swala la katiba ambalo sio la mtu, ni swala la wanasimba wote ambao walipaswa kuliona kwanza awali. Anyway hawakuliona. Wana nguvu, katiba inawaruhusu kufanya amendment, yes. Lakini leo tuko kwenye uchaguzi, wachague kwanza aidha Karua au Mangungu, alafu atakaye kuwa madarakani wamwambie bana, hapa hatutaki. Na siku na mikutano bwana ya mwaka, annual meetings kila mwaka wanafanya, kama ni mkutano wa marekebisho ya katiba, katiba inaelekeza maombi yake yanakuwaje. Kwa wafuate maelekezo, waombe turekebishe. Lakini Rama, kwa akili ya kawaida tu mlipitisha mabadiliko mkasema kuna mtu atakuwa na asilimia 49 ya hisa, si ndio? Alafu huko 51 hapewi mtu mwingine, tuzizi za wanachama wote tugawane gawane. Nyinyi kadri mtakavyogawana, yule mwenye 49 atakuwa na nguvu tu, ataweka hela nyingi. Sasa wanawekaje hela nyingi afu asiwe na mamlaka? Does it make any sense? Yaani yeye anatumia hela nyingi, alafu sasa mkienda kwenye meza yeye asiwe na mamlaka, ameweka na hela yake kwa mfano bilioni 20. Mmempa na asilimia 49 za hisa. Nyie mko huko, mimi niko huku na mimi nimeweka hela kwenye mamlaka, nyie mtoe mwenyekiti ndo mwenye nguvu. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo changes hazitakiwi kutoka hapo. Sawa, changes zinatakiwa kutoka kwenye katiba ambapo watu wanatakiwa kufikiri kwanza na kufanya hayo mabadiliko. Sasa je, mkitaka kumpokonya hizo powers zake, akisema okay sawa basi turudishe hela zetu, inakuwaje? Kwa hiyo mlikubali kumpa mtu powers akaweka pesa. Sawa, alipoweka pesa, yes, anabaki na nguvu. Nyie pesa mmechukua nyinyi. Kwa hiyo anapaswa kufanya maamuzi, yani kwenye maamuzi yeye lazima awe na nguvu. That's clear and open.